Haya pamoja na vijana wenzetu wa Mtwango, kwa kweli tuwapigie makofi mengi sana. Ndugu Mtwango Youth Technology, kwa kweli hongereni sana. Mimi binafsi pamoja na timu yangu wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ambao tumepewa dhamana hii na Daktari Samia Suluhu Hassan kukimbiza Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri 195. Kwa kweli leo hii tumeanza ziara yetu ndani ya halmashauri ya Njombe DC. Kwa kweli huu ndio mradi wa kwanza ambao tumeuanza na mradi ambao unawahusu vijana. Kwa kweli niwashukuru sana viongozi wa halmashauri wakiongozwa na waheshimiwa madiwani. Kwa kweli mwenge wetu wa uhuru unaendelea kuonyesha matumaini mbalimbali, kuonyesha upendo na heshima, lakini pia unamulika ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa kweli vijana hawa leo hii wameupa heshima sana mwenge wetu wa uhuru. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Mimi niendelee kuwapongeza kwanza kwa kuonesha uzalendo na ubinadamu, lakini pia na ukakamavu juu ya halmashauri yetu. Lakini vile vile niendelee kuwapongeza kwa kuonesha jinsi gani vijana wa Kitanzania, jinsi gani vijana wa Njombe, lakini jinsi gani vijana wa halmashauri ya Njombe mko tayari kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hongereni sana. Ndugu wananchi na ndugu vijana, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia anakabidhiwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mambo mengi aliyafanya kama ni kipaumbele chake juu ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania ndani ya taifa hili, ikiwemo swala zima la kuhakikisha anawasaidia vijana wa Kitanzania juu ya kuhakikisha wanatumia fursa zilizopo katika maeneo yao. Na ndiyo maana akaelekeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan vijana wote ama halmashauri zote zihakikishe zinatenga pesa za mapato ya ndani kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Na ndio maana leo hii kwenye manispaa zetu na halmashauri zetu kuna 10% ambazo zinaenda kwenye kundi kubwa la vijana, na asilimia hizo zimegawika katika makundi matatu. Kuna kundi la vijana, wanawake pamoja na watu wenye mahitaji maalum, na sisi vijana wote tumepewa 4%. Kwa kweli mimi niwashukuru kwa kutumia fursa hiyo na kuona ipo haja ya kuhakikisha mnaendeleza, mnaonesha utu na uzalendo kwa vijana wenzenu ndani ya halmashauri hii. Leo hii ndugu mkurugenzi ameniambia na ndugu viongozi mbalimbali, na taarifa hii nimesema pesa nyingi sana mmepewa kwa ajili ya kuendesha mradi huu, na mradi huu unaenda kuwasaidia wananchi wengi, lakini pia unasaidia miradi ambayo sisi kama halmashauri tunatekeleza, ambayo kama serikali kuu inatekeleza ndani ya maeneo yetu. Leo hii halmashauri haipati tena shida ya kwenda kutafuta kokoto mahala popote. Leo hii kokoto tunanunua kwa vijana hawa wa Mtwango. Kwa kweli tuwapigie makofi mengi sana. Na mimi nimefarajika kuona vijana hawa wana usajili wote, kwa maana hatua zote za kiusajili wamepitia, lakini pia wamejiunga katika mfumo wa NeST. Kwa kweli hongereni sana sana, kwa sababu serikali sasa hivi imeelekeza manunuzi yote ama vitu vyote ambavyo serikali itakuwa inatumia kwa ajili ya ujenzi, basi lazima uwe na mfumo wa NeST, na vijana wetu wamekamilika na tenda wanapata. Mkurugenzi ameshaniambia tenda zote ambazo zinatokea ndani ya halmashauri hii ama wilaya hii basi wanaweza kupata. Kwa kweli hongereni sana. Ombi langu kwenu, endeleeni kuhakikisha mnaunga jitihada na mnaendeleza mtaji wenu, lakini pia mnaendeleza hii kazi yenu ambayo mnaifanya. Isiwe leo hii Mwenge wa Uhuru umefika hapa kuleta matumaini, kuleta upendo na kuleta heshima, ikawa ndiyo chanzo cha ugomvi baina yenu. Niwaombe sana, endeleeni kuwa na umoja huo huo. Naamini kupitia jitihada hizi ambazo mnazifanya leo hii mmepata kiasi kidogo, naamini mtaendelea kupata kiasi kikubwa, na sisi kama viongozi ambao tumekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais tutaondoka na dhana kwamba Mheshimiwa Rais ile 10% kutokana na vijana wa Kitanzania walivyoibua fursa mbalimbali za kiuchumi katika maeneo yao, na hizi imeshakuwa ndogo, tuongeze zaidi ya 10%, naamini na nyinyi mtanufaika. Baada ya kuyasema hayo, mimi niwashukuru sana viongozi wa usalama, niwashukuru sana watendaji wote wa ofisi ya halmashauri, wilaya, wakuu wa idara wote na wananchi wote ambao wamefika katika eneo hili. Ndugu wananchi, tuendelee kuwasapoti vijana wetu, tuendelee kuwa walinzi katika maeneo yao ambayo wanafanya kazi. Naamini maeneo haya bado ni ya wazi, naamini tutaendelea kuunga mkono na wananchi tutaendelea kuwasapoti, kuwasaidia vijana wetu. Lakini vile vile tumekagua katika nyaraka zao zote, tumeona kwamba kuna swala la mazingira. Tumeshakuambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, Naamini kupitia uongozi wenu, ukakamavu wenu na uzalendo wenu mlionao juu ya kuwasaidia vijana hawa pamoja na kumsaidia Mheshimiwa Rais, naamini mtafanya haraka, na mkurugenzi ameshatuthibitishia kwamba atahakikisha swala zima la kibali kile cha mazingira, vijana hawa ili waendelee kuwa salama na amani, waendelee kufanya shughuli zao za kila siku ili wasaidie familia zao huku majumbani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, Mwenge wa Uhuru kwa kweli umeridhia juu ya mradi huu ambao unafanyika katika eneo hili, na sasa tuko tayari kuendelea na ratiba nyingine kwa salama. Niwashukuru sana watendaji wote wa ofisi ya halmashauri, wilaya, wakuu wa idara wote na wananchi wote ambao wamefika katika eneo hili. Ndugu wananchi, tuendelee kuwasapoti vijana wetu, tuendelee kuwa walinzi katika maeneo yao ambayo wanafanya kazi. Naamini maeneo haya bado ni ya wazi, naamini tutaendelea kuunga mkono na wananchi tutaendelea kuwasapoti, kuwasaidia vijana wetu. Lakini vile vile tumekagua katika nyaraka zao zote, tumeona kwamba kuna swala la mazingira. Tumeshakuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi, naamini kupitia uongozi wenu, ukakamavu wenu na uzalendo wenu mlionao juu ya kuwasaidia vijana hawa pamoja na kumsaidia Mheshimiwa Rais, naamini mtafanya haraka, na mkurugenzi ameshatuthibitishia kwamba atahakikisha swala zima la kibali kile cha mazingira, vijana hawa ili waendelee kuwa salama na amani, waendelee kufanya shughuli zao za kila siku ili wasaidie familia zao huku majumbani. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, Mwenge wa Uhuru kwa kweli umeridhia juu ya mradi huu ambao unafanyika katika eneo hili, na sasa tuko tayari.